Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Katunzi. Karibu tena na nikukaribishe katika kipindi maalum ambacho nimekuwa nikifundisha, na haya mambo yamekuwa yakiwabariki wengi na kuwaponya wengi na kuwatengenezea njia ya wao kumwona Mungu. Leo kuna mambo ambayo nataka kuyazungumza ambayo nimekuja kugundua kwamba kuna Wakristo pia ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanayafanya. Leo ninataka tuzungumzie mambo machache kidogo, na naamini itakuwa baraka kwenye maisha yako. Na kabla sijafundisha, naomba tutazame baadhi ya video, japokuwa zina mavazi ambayo si mazuri, lakini naomba tuzitazame kwa sababu ndipo nataka kufundisha na ndicho huwa kinafanyika kwa wanawake wengi ambao na wengine tunawaita waliookoka. Tazama,
Oh. Ninaye Yesu, nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimemuhakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Baba yangu ni jemedari, yeye nitashinda vita. Yeah.
kwa sababu kuna vitu ambavyo ninaviona au kuvitazama kwamba vitawafanya wanawake kukosa ufalme wa Mungu. Na kwa sababu Mungu amenipa neema ya kufundisha, basi naamini tutakuwa tunapata nafasi kuja kuelezana ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyafanya ili mumuone Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafata. Kwa hiyo tunaona Biblia, Paulo anasema kwa habari ya kuwakumbusha na yale mafundisho mazuri. Kwa hiyo kuna mafundisho mazuri ambayo yanamfanya mtu kumuona Mungu na kuna mafundisho mabaya ambayo yanampelekea mtu kuingia katika jehanamu ya moto siku moja. 7, anasema bali hadithi za kizee zisizo na dini uzikatae, nawe ujizoeshe kupata utauwa. Kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Kwa hiyo hapa mstari wa 8 anaposema kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, alikuwa anazungumzia kupata nguvu za mwili. Tunajua watu wengi ili wapate nguvu za mwili ni kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi katika viungo mbalimbali, kwa vile viungo vilivyo dhaifu vinapata nguvu, lakini pia hata mwili unakuwa una nguvu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, sio sana, kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Alikuwa anasisitiza kwa habari ya mazoezi au kufanya mazoezi kwa ajili ya kufanya mwili kuwa na nguvu, lakini anasema kwa faa kidogo. Ni kweli mazoezi sio mabaya mtu kufanya mazoezi, lakini je, unapokuwa unafanya mazoezi, unafanya mazoezi kwa lengo gani?
Kwa lengo gani unafanya mazoezi? Kuna watu wengine wanafanya mazoezi kwa sababu ya afya zao sio nzuri. Kwa hiyo anafanya mazoezi ili kupata afya nzuri. Na kuna wengine ambao wana afya nzuri lakini anafanya mazoezi ili kupata afya zaidi katika mwili wake. Na wengine wanafanya mazoezi kwa ajili ya uzinzi na uasherati. Kwa nini nasema uzinzi na uasherati? Asilimia nyingi ya watu wanaofanya mazoezi ya kuinua vyuma wawe na vifua vikubwa. Na mimi niliwahi kufanya miaka iliyopita kabla sijamjua Yesu Kristo. Nilikuwa naenda gym kupiga, kunyanyua vyuma, kutengeneza shoulder, kifua, na six pack. Yani tumbo liwe limekaa katika mfumo fulani hivi wa mazoezi. Kwa hiyo haya yote na lengo lililokuwa linanifanya nikapige chuma au nikatengeneze kifua na hizi shadow na tumbo na nini na kutengeneza mkono. Haya yote yalikuwa lengo langu na mawazo yangu ni kwamba nitengeneze mwili ambao unapendwa na wanawake. Kwa sababu wanawake wengi huwa wanapenda watu wenye vifua, watu wenye shoda, watu wenye mikono. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kwamba nikapige tizi niwe na mwili mzuri, na wakati mwingine inakulazimu kutembea kifua wazi au kuwa na kaushi. Unavaa kaushi tu, kwa hiyo watu wanakuwa wanaona ule mwili wako. Ninazungumzia mazoezi. Unafanya mazoezi kwa kusudi gani? Kwa hiyo na unatoka pale unatembea tembea na nini, na lengo lilikuwa ni utamaniwe, yani utamaniwe na wanawake. Na kwa hiyo na kuna wengine ambao unaona wanawake wanafanya jogging, wanawake wanafanya jogging. Nadhani umeona kuna wanawake nimekuonyesha hapo wanafanya jogging. Lengo la kufanya jogging, kuna watu wanafanya mazoezi ili kutengeneza shape, yani makalio. Maana yake huo nao ni uzinzi mwingine, kwamba utunishe makalio, mapaja, na unapokuwa umetunisha makalio na mapaja ili wanaume wakutamani. Kwa hiyo haya ni mazoezi ambayo yanaongeza zinaa, mazoezi ambayo yanaongeza dhambi, mazoezi ambayo yanaleta anguko la watu ili watu waingie katika uovu. Kwa hiyo kubeba chuma, kutengeneza kifua, kutengeneza tumbo, kutengeneza shoda, mikono. Ukifuatilia wengi au vijana wengi wanaofanya mazoezi huwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo leo tumekuwa na wanawake ambao wanakwenda kwenye mazoezi kufanya mazoezi sio kwa lengo la afya, sio kwa lengo la kuleta nguvu katika miili yao. Ni lengo lao ni kufanya ili kutangaza ngono, kuangusha vijana na vijana nao kuangusha mabinti. Kwa hiyo ndio lengo lake. Kwa hiyo na hii imekuwa ni tatizo, imekuwa tatizo hata mavazi yao wanayokuwa wanavaa wakiwa wanafanya mazoezi ni mavazi ambayo yanachochea ngono, yanachochea uchafu, yanachochea dhambi. Kwa hiyo Mkristo yoyote ambaye anafanya mazoezi, anakwenda kule kwenye mabanda ya jogging, fanya jogging, kukimbia barabarani, na ukiwa umevaa mavazi ya namna hii, hauwezi ukaingia mbinguni. Na parapanda ikipigwa mbinguni hutaingia kamwe. Huwezi kuingia mbinguni kwa mavazi ya namna hii, kwa akili ya kutengeneza shape ili watu waitamani shape yako, kutengeneza miguu. Kuna watu wanafanya mazoezi ya kuongeza miguu, kuongeza vifua. Kwa hiyo mazoezi yote haya ambayo yanatunisha misuli, yani yanabadilisha muonekano wa mwili na kutengeneza muonekano mwingine, mazoezi haya yote haya ndani yake yana ushetani, ndani yake yana roho ya uharibifu, ndani yake yana uzinzi, ndani yake hayana Mungu.
Hayana Mungu kabisa, kwa sababu wafanyao mazoezi hawa lengo lao ni kuangusha watu. Na ndio maana hata mavazi yao hayana adabu, hata mitaani, hata wanakokaa, mashepu lengo lake ni kuuliza. Sasa wewe mwanamke unapotengeneza lishepu, lengo lako ni nini? Maana yake watu watamani shepu lako. Unafanya kwa sababu ya zinaa. Mazoezi yanafaa, lakini sio mazoezi ya kubadilisha mwili wako kwa ajili ya ngono. Na unapofanya mazoezi lazima uhakikishe unavaa nguo za heshima, na sio kwenda kwenye yale mabanda ambayo watu wako uchi kule, wanavaa nguo uchi. Tafuta nguo yako ndefu kama unataka kukimbia. Tafuta nguo yako ndefu mwanamke mpaka chini, yenye adabu. Kimbia, fanya mazoezi asubuhi, nguo zako zikiwa za heshima. Fanya mazoezi nyumbani ukiwa umevaa mavazi ya heshima, kwa sababu wewe ni mtaua, wewe ni mwana wa Mungu. Anasema lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Kwa hiyo unapofanya mazoezi lazima uangalie, je, haya mazoezi nayo yafanya yamelenga utauwa, yana utauwa ndani, au yamelenga zinaa, au yamelenga uchafu, au yamelenga uharibifu, au yamelenga dhambi? Kwa hiyo lazima uangalie jinsi unavyoenenda. Wanawake mnaovaa hivi, mbinguni hamtaingia kamwe. Vijana mnaotengeneza mashepu ya vifua, shoda, mikono, six pack, hamtaingia mbinguni, kwa sababu nyuma ya hivi vitu kuko uzinzi, kuko uasherati, kuko anguko. Kwa hiyo watu watendao mambo ya jinsi hii kamwe hawataurithi ufalme wa Mungu. Nimekawia kusema kwamba mazoezi, kuna mazoezi ambayo unafanya ambayo hayachochei ngono, ni kwa ajili ya afya yako. Lakini kuna mazoezi ambayo unafanya kutengeneza mashepu ili ya kuchochee au yachochee watu kuanguka katika dhambi ya ngono. Wewe nawe unasubiria hukumu ya Mungu. Amen. Kwa hiyo hacha mara moja kama unatengeneza shepu ili kuleta ngono, kama unatengeneza kifua ili kuchochea ngono, hacha mara moja katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unafanya mazoezi, fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako, sio kutunisha miili ili kuchochea ngono. Mungu anakuonya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ule mstari wa 10 anasema, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Mambo hayo na uyaagize na kuyafundisha. Kwa hiyo lazima watu watafute namna ya kuishi katika hali ya utauwa, hali ya utakatifu. Mavazi yao, mionekano yao lazima imtangaze Kristo. Na Biblia inasema lazima tuhakikishe tunafundisha haya. Mazoezi yanayofanyika leo na vijana wengi na wamama wengi na mabinti wengi ni mazoezi yanayochochea ngono, sio mazoezi yanayochochea kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata nguvu miilini mwao ili kuepukana na magonjwa. Watu wengi hawafanyi hivyo. Watu wengi wanafanya mazoezi kwa ajili ya ngono. Sasa nataka kuzungumzia mavazi matakatifu, kwa sababu wanapofanya mazoezi huwa wanavaa mavazi machafu, mavazi ya aibu. Kutoka 28 na ule mstari Wa pili. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu. Kumbe kuna mavazi matakatifu. Tukiangalia mavazi ya wafanya mazoezi, je, ni mavazi matakatifu au ni mavazi yanayochochea ngono, mavazi yanayochochea uzinzi, mavazi yanayochochea tamaa mbaya? Ni mavazi machafu, sio mavazi matakatifu. Kuna mavazi ya heshima, kuna mavazi matakatifu. Biblia inatuambia, nao utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa hiyo kumbe kuna mavazi matakatifu yaliyobeba utukufu na uzuri. Haya yamebeba utukufu gani? Utukufu wa ngono, utukufu wa uasherati, utukufu wa uzinzi. Hayajabeba utukufu wa Mungu, yamebeba utukufu wa shetani. Kwa hiyo mavazi ya namna hii, hata kama hufanyi mazoezi, lakini unayavaa mtaani, mavazi haya yamebeba utukufu wa shetani. Na wewe mara moja utakapokufa ukiwa umevaa mavazi haya, hata kama una jina la mtu aliye hai, mara moja utaangukia kuzimu. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuishi maisha ya utauwa. Na Mungu aliagiza makuhani ambao walikuwa wakiingia patakatifu pa patakatifu wavae mavazi ya namna gani katika miaka hiyo iliyopita. Na mavazi haya yalikuwa ni mavazi pia ya heshima ya watu wa Mungu wakiwa wanayavaa. Moja, tutaangalia katika Biblia hapa. Tuangalie katika kitabu kile cha Kutoka 28 na ule mstari wa 40. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri. Maana nguo zinabeba utukufu, nguo zinabeba utukufu. Kwa hiyo lazima uangalie zinabeba utukufu gani. Zinabeba utukufu wa Mungu au zinabeba utukufu wa shetani? Mungu ametupa akili, Mungu ametupa maarifa. Ukivaa nguo tu unajua hii haina utukufu wa Mungu. Yaani automatically kabisa akili yako itakwambia hii nguo haina utukufu wa Mungu. Ndivyo Mungu alivyomuumbia mwanadamu. Hii nguo haina utukufu wa Mungu. Na ndio maana ile nilizungumza kwa habari kumkemea yule mchungaji ambaye alikuwa anawaambia watu waingie na chupi, kwa sababu ile sio vazi linalompa Mungu utukufu. Ni vazi ambalo linatoa utukufu wa zinaa, utukufu wa dhambi, utukufu wa uovu. Kwa sababu huwezi kuingia na nguo ya ndani, manake utawafanya watu waingie katika zinaa, katika uovu. Na Biblia inasema tuikimbie zinaa. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuja na nguo ya zinaa ndani ya kanisa na hiyo ikakubalika kabisa. Kwa hiyo anasema kwa utukufu na uzuri, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe na hao, asema nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi. Mstari wa 42. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika utupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Kwa hiyo tunaona ni maelekezo ya Mungu. Mungu anayatoa maelekezo kwa Musa kwamba lazima Haruni afanyiwe kanzu, na si tu kanzu tu, yeye na watoto wake watakapofanyiwa kanzu ya kitani safi, na baadaye watengenezewe suruali. Kwa hiyo suruali hizo zilikuwa ni fupi, zinaishia mapajani. Hawakuwa wanazivaa suruali peke yake, hapana, walikuwa wanavaa kanzu, na ndani ya kanzu walikuwa wanavaa suruali zilizokuwa zinaishia mapajani.
Kwa hiyo suruali ni vazi la kiume ambalo Mungu alikuwa ameagiza makuhani watengenezewe wanapoingia patakatifu pa patakatifu. Leo hii tunaona wafanya mazoezi wenye jinsia ya kike wanavaa suruali, na si tu hao wanaofanya mazoezi, hata wale wasiofanya mazoezi wanavaa suruali wakiwa mtaani, ambazo zinaitwa skin tight. Skin tight, na wanapozivaa zile skin tight wanatembea hivyo hivyo. Makuhani walivaa suruali ambazo zilikuwa ni fupi, zinaishia mapajani, lakini walikuwa wanavaa kanzu. Sasa wao wamechukua suruali za kiume na hizo ambazo zilikuwa zinavaliwa ndani ndani kwa wanaume, wao wanazivaa na ni makosa. Alafu tena hawazivai na kanzu, wanazivaa wakiwa uchi. Kuzivaa na nguo yoyote ndani ni kosa. Kuzivaa ukiwa umezivaa bila nguo yoyote ya kuzifunika ni kosa, kwa sababu ni vazi la kiume. Kwa hiyo wale wanaovaa skin tight, wanawake wanaovaa skin tight, mnavaa mavazi ya kiume, kwa sababu suruali ni vazi la kiume. Suruali ni vazi, hata kama ni suruali ndefu. Suruali ni suruali. Suruali fupi, suruali ndefu. Biblia inasema suruali ambayo inaishia mapajani, iwe ni ndefu, iwe ni fupi, suruali ni vazi la kiume. Msiveshe watoto wenu skin tight. Maana yake skin tight ni mfumo wa vazi au mwonekano wa vazi la kiume. Kuna mama mmoja akawa ananiambia, mchungaji, tafanyaje? Sisi shuleni kule tunaambiwa kwamba tuwaveshe watoto wetu wanapokuwa katika siku zao, kuwasitiri skin tight. Nikwambie sasa mchungaji, tufanyeje sasa? Yaani nikwambie kitu kimoja, dhambi ni dhambi tu, hata ujiteteje. Kwa sababu kila anayetenda dhambi ukikaa naye ukamuoji, Mungu akatoa nafasi tu ya mtenda dhambi ajitetee, hatajitetea tu na dhambi yake. Kwa hiyo Mungu hataangalia eti kujitetea kwako kwamba oh, mimi nimejitetea hapa, nilivaa kwa sababu nilikuwa kwenye siku zangu, kwa hiyo nikaamua nivae ili nijistiri. No, suruali ni vazi la kiume. Tuangalie tena katika Biblia hapa, wakati ninakwenda kumalizia katika kile kitabu cha Danieli. Danieli 3:20, Biblia inasema, kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hawa wakafungwa hali wamevaa suruali zao. Watu hawa wakafungwa wakatupwa hali wamevaa suruali zao. Kwa hiyo tunaona vazi, au tunaposema suruali ni vazi la kiume, sio vazi la kike. Suruali zao na kanzu zao, maana yake walivaa suruali, walivaa kanzu zao. Tunakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego ni watu waliokuwa wamekamatwa, wamepelekwa utumwani kule Babeli. Hawa wakuwa makuhani, lakini walikuwa ni watu wa Mungu na walikuwa tunaona na vazi lao lilikuwa ni vazi gani? Kanzu na nini? Suruali ambayo ilikuwa inaishia mapajani. Kwa hiyo kanzu na suruali zilizokuwa zinaishia mapajani haikuwa ni vazi tu la makuhani, ila tu lilikuwa ni vazi la watu ambao wanatembea katika maisha ya kumcha Mungu. Kwa hiyo si shida kuvaa kanzu na ukavaa suruali ndani kwa mwanaume, sio shida, kwa sababu ni vazi la heshima, ni vazi ambalo watakatifu walivaa, ni vazi la heshima. Kwa hiyo si dhambi. Kwa hiyo leo tumeona wanawake wanavaa na wanavalisha na watoto wao suruali, Mtu mwingine anasema, oh, mimi nafanya kazi ya ujenzi, mimi ni injinia, kwa hiyo siwezi kupanda juu kule nikiwa nimevaa sketi, watu wataniona utupu wangu. Hizo ni kazi za kiume, na ndio maana ukipanda kule watu wanauona utupu wako, kwa sababu ni kazi za kiume. Na mimi niseme tu kwamba unajua leo ni kwa sababu tu wanaume wameshindwa kujua wajibu wao. Kimsingi mwanamke hakuambiwa afanye kazi za kutoa jasho ili alishe familia yake. Walioambiwa walikuwa ni wanaume. Katika bustani ya Eden, Mungu anatoa laana. Mungu anatoa laana kwa mwanadamu Adam pamoja na mkewe. Alimwambia huyu utazaa kwa uchungu, na alimwambia huyu utakula kwa jasho. Kwa hiyo kazi ngumu, kazi za mikono ili upate kipato ni kazi za wanaume, ndio ilivyokuwa. Sasa leo hii kwa sababu wanaume wameshindwa kukaa katika wajibu wao, ndio maana umekuta wanawake nao wanafanya ili wasife na njaa, kwa sababu wanaume wameshindwa kukaa katika wajibu wao. Suruali, mavazi, suruali ni vazi la kiume, sio vazi la kike. Yaani hata tu akili tu ya kawaida, ufahamu Mungu amekupa. Tumepewa ufahamu sisi, sio kama mbuzi, sisi sio kama wanyama. Tumepewa ufahamu wa kujua hiki ni cha kiume, hiki ni cha kike, hiki natakiwa kuvaa, hiki sitakiwi kuvaa, hiki sitaki kwenda nacho barabarani, hiki nikienda nacho barabarani ni aibu, hiki. Mungu amekupa akili na ufahamu. Hiyo akili Mungu aliyokupa atakuja kukuuliza, nilikupa akili, nilikupa ufahamu wa kujua mema na mabaya, inakuwaje sasa hapa? Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa kama unamwamini Yesu, kama umeokoka, kama unaishi maisha matakatifu, ujue kabisa unapovaa vazi la kiume, suruali, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Haijalishi unafanya kazi wapi na unavaa hiyo nguo wapi, ujue ni machukizo, ni vazi la kiume. Mungu awabariki sana na ubarikiwe tena na tena. Amen.